Kiswahili ni lugha ambayo inakuwa kwa kasi duniani. Tumeshuhudia sehemu mbalimbali wakiitumia kwa njia ya mawasiliano, lakini pia Afrika Mashariki ndiyo lugha ambayo imerasimishwa kutumika rasmi kama chombo cha kuwasiliana. Taarifa njema ni kwamba serikali ya nchini Canada imeipa nafasi ama imeipa kipaumbele lugha hii ya Kiswahili, ikiwa ni harakati ama njia ya kukuza lugha hii kufika sehemu mbalimbali duniani. Sasa kupitia chama cha Kiswahili ambacho kimeanzishwa katika jiji la Vancouver, Canada, na chama hicho kimepewa jina la Swahili Vision International Association, kikiwa lengo kubwa kabisa ni kukuza Kiswahili. Serikali ya eneo hilo imetoa wiki nzima ya kusherehekea lugha hii ya Kiswahili na imepewa jina la Swahili Wiki Celebration. Kwa hiyo itakuwa ni wiki nzima ambayo watasherehekea watu katika kukuza na kueneza tamaduni za Kiswahili katika jiji hilo. Kwa hiyo kupitia chama hiki cha Swahili Vision International Association, serikali ya eneo hilo imeipa nafasi lugha hii na kutoa wiki nzima ya kusherehekea kila mwaka. Sasa hapa ninaye mwanzilishi wa chama hiki cha Kiswahili, Swahili Vision International Association, ambaye yeye atatueleza kwa kina kuhusu jambo hili. Tumsikilize hapa.
Jina langu ni Amani Bagende, mwanzilishi na rais wa Swahili Vision International Association, chama cha Kiswahili chenye makao yake jijini Vancouver, BC, Canada. Lengo la chama hiki ni kukuza na kutangaza utamaduni wa Waswahili kwa ujumla. Tunayo furaha kubwa sana kukubaliwa na serikali ya jimbo hili BC kutukubalia kusherekea wiki nzima ya Waswahili kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 9 Julai. Ni furaha tele pia kusikia duniani Waswahili, jamii za Kiswahili zinasherekea siku ya Kiswahili duniani, kama vile shirika la kielimu na kitamaduni la Umoja wa Kimataifa lilitangaza kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 kila mwaka iwe ni siku ya Kiswahili duniani. Mwaka huu hapa Vancouver, Canada, tutasherekea kweli wiki nzima ya Waswahili tukishirikiana na jamii za kutoka Afrika Mashariki, hususan Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo na Sudan, hata pia majamaa zetu kutokea Somalia, Ethiopia, South Africa, Afrika Kusini huko na penginepo. Julai tarehe 9 itakuwa ni sherehe yetu kubwa sana ya kuendeleza kutangaza lugha yetu, utamaduni wetu na utamaduni mbalimbali kutoka Afrika Mashariki. Lengo muhimu ama kauli mbinu ya wiki nzima ya Waswahili ni kuhamasisha tofauti za kitamaduni na ushirikishwaji, kwa sababu tunaamini kwamba tofauti za kitamaduni ndio nguvu yetu na umoja ni nguvu.
Bila shaka tumemsikiliza hapo rahisi na mwanzilishi wa chama hiki akielezea kiundani kabisa kuhusu tukio hili muhimu kabisa la kukuza lugha yetu ya Kiswahili, na amesema tukio litaanza tarehe 2 mpaka tarehe 9 ya mwezi huu. Kwa hiyo tayari tukio limekwisha kuanza, ni Swahili Week, wiki ya kukuza Kiswahili, wiki muhimu kabisa. Kwa hiyo nafikiri ni wakati wa kuipeleka lugha yetu ya Kiswahili kimataifa na kufika kila sehemu. Niambie mtazamo wako wewe ni nini katika hili, lakini pia hapo ulipo niambie upo nchi gani na pengine Kiswahili kinakuwa kwa asilimia ngapi hapo ulipo? Watu ambao wanakuzunguka wanazungumza Kiswahili kwa asilimia ngapi? Tuambie maoni yako ni yapi, na endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.